Moja kati ya jitihada tunazozifanya kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kuhamasisha michezo makazini. Ni jambo zuri kwa sababu nchi yetu pamoja na kwamba tunataka kupata mafanikio kwenye michezo, lakini tunataka kuitumia michezo kimkakati, na kwenye eneo hili hasa tunapata manufaa ya kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Watu wanaposhiriki kwenye michezo wanapunguza maradhi, na ni jambo muhimu na ni utamaduni ambao tunataka kujenga kwa nguvu nyingi sisi wizara, kwa maelekezo tuliyopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo nawapongeza sana TBS kwa kufanya bonanza hili, nimefurahi. Lakini zaidi nilikuwa naongea na viongozi wa TBS hapa, nimeangalia mchezo wa netball. Yaani kwa haraka haraka nawaona wachezaji wengi wa timu ya taifa kutoka pale. Kwa hiyo nikitoka hapa nitakwenda kuambia Chaneta waje wafungue macho yao waangalie katika wafanyakazi wa TBS, pamoja na kwamba mimi sio mtaalamu sana wa netball, lakini nawaona watatu wanne ambao wana sifa ya kucheza kwenye timu ya taifa. Na sasa hivi hapa tunaangalia kwenye kamba, tutaangalia football. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pamoja na kwamba wafanyakazi wanapata burudani, wanaboresha afya zao, lakini pia maeneo ya kazi zetu ni sehemu pia ambayo tunaweza kupata wachezaji ambao wanaweza kutusaidia kwenye timu mbalimbali ama kwenye uwakilishi wa wachezaji wetu nje ya nchi. Lakini pia najua kuna maombi mengi na kumekuwa na malalamiko mengi, kila mmoja anataka goli la mama. Mimi naomba Watanzania, mama anatoa motisha, ameamua kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, klabu bingwa, amegusa kidogo kwenye timu ya taifa, kwenye timu ya wanawake, Simba nao walituwakilisha kule CECAFA. Hawezi kwenda kila mahali, lakini Mheshimiwa Rais ataendelea kuwatia moyo kila mahali. Na sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunatafuta wadau tushirikiane nao ili motisha hii ya hamasa ya goli la mama ifanyike kwenye maeneo mengi zaidi, kwa sababu wachezaji wote duniani wanahamasishwa kwa motisha za zawadi, na zawadi kuu ni pesa. Wanapewa pesa, wanafanya vizuri na waongezea morali uwanjani. Kwa hiyo wadau mbalimbali tunawakaribisha mumuunge mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kuwahamasisha wachezaji. Lakini leo kwa sababu tuko kwenye bonanza, mimi nitoe wito kwa taasisi zote za serikali. Ziko taasisi sisi tunaamini zinaweza kufanya haya mabonanza, zinaweza kushiriki kwenye michezo, lakini haishiriki. Kwa hiyo ni vizuri CEO wa taasisi, mkurugenzi wa taasisi, ujiulize kama TBS wanafanya, kwa nini wewe hufanyi? Na una sababu gani za kutokufanya? Tulizoea huko tulikotoka, tulikuwa na timu zinacheza mpaka ligi kuu kwa upande wa soka. Kwa mfano Reli. Reli ilikuwa inacheza, Reli Kigoma ilikuwa inacheza mpaka ligi kuu. Tulikuwa na Bandari ilikuwa inacheza mpaka ligi kuu. Najua TPA wameanza kutengeneza timu yao. Sina hakika na Reli, lakini nitaongea na kakaangu Kadogosa nao warejeshe timu, kwa sababu tukihamasisha michezo kutoka kwenye pande zote tutapata manufaa, tutanufaika. Na hizi taasisi zinapata mambo mengi kupitia kwenye michezo. Kwanza tunatengeneza wachezaji, tunapata wachezaji wa timu ya taifa, tunaongeza uwakilishi wa nchi yetu kwenye michezo kimataifa, lakini zaidi hapo wanatangaza taasisi zao na shughuli wanazozifanya.
Na lengo ni kuhamasisha afya za wafanyakazi wetu, na pia tunakufuatisha msukumo ambao Rais Samia Suluhu Hassan amesema tuongeze juhudi katika michezo ili tulete umoja. Sisi linatusaidia sana kwa sababu unaona hapa wachezaji wanacheza kama timu mbili tofauti, lakini ni wale wale. Wakishatoka pale wote wanaenda pamoja, wanakuwa pamoja, wanafanya, inaongeza urafiki, inaongeza shughuli zote ambazo za kiafya afya na elimu.